Zina strategic plan ya kurudisha tabasamu la kwako. Mbingu au mbingu zina mpango mkakati. Yeah, of course. Zina mpango mkakati. Mpango mkakati, strategic plan za kurudisha tabasamu ambalo limepotea kwa muda mrefu. Unaweza ukakaa ukafikiri ya kwamba unaishi peke yako na unatembea kivako vyako kana kwamba Mungu hajui mahali unakopita, lakini acha nikuhakikishia kwamba Mungu anao mpango kabambe, mpango mkakati, mpango kabambe wa kurudisha tabasamu la kwako. Na huu ulikuwa ni mpango kabambe wa kurudisha tabasamu la wana wa Israeli, na Mungu alikuwa amemwandaa Musa ambaye atamtumia kurudisha tabasamu. Kama nilivyokuambia, katika maisha haya tunapozungumza juu ya tabasamu, kuna baadhi ya watu ambao Mungu anawatumia kurudisha tabasamu, na kuna waliobeba tabasamu. Wapo watu waliobeba tabasamu. Kama nilivyofundisha, kuna waliobeba tabasamu la familia, kuna waliobeba tabasamu la society, kuna waliobeba tabasamu la usharika au parokia, kuna waliobeba tabasamu la kitaifa. Wapo watu ambao wamebeba tabasamu. Na Mungu alimprotect Musa hata wakati wa watoto wa kiume kuuawa. Musa hakuuawa kwa sababu alikuwa ndiye Mungu atatumia mikono yake kurudisha tabasamu. Ni maombi yangu Mungu akujalie Musa wako atakayerudisha tabasamu la kwako. Wachache wangesema amina, haleluya.